Tuongelelee hii story na nini na nataka tuongelelee hii story na Kenya, bro. For a bit kuna vile nahisi ni kaa inachanganya.
Kenya.
Bana bana, this is our country, bro. Na kulingana venye mambo inaenda, sioni kama tunaenda vizuri. Imeweza kuwa.
Yeah. I think it's rolling, bro.
So bro, I was nini nilikuwa nakwambia je about history ya Weta. Do you know that Weta huko Western alifukuzwa? Kama huna habari. Unajua wewe siku hizi hujakuwa kwa nini?
Nisaidie simu. Bro, sasa kudanganya. Of late sijakuwa into kufanya kuangalia what's going on Kenya.
Wallahi.
Sasa umeniambia sijui Sifuna pia alikuwa sijui Kisii jana.
Yeah, alikuwa Kisii jana. Na alibeba bro.
Uko sure alikuwa Kisii jana? Najua pia unajua ufanyangi research, bro.
Bro, fanya aje? Uko na nini?
Nani?
Uko na net?
Bro, hapa uko wapi hapa bwana?
Sawa bro, niko kwa tajiri. Fanya aje? Hebu fanya nini? Ingia ingia angalia.
Bro, mambo gani bwana?
Ingia angalia angalia bro, angalia angalia. Angalia. Angalia wewe mwenyewe, acha nisikwambilie. Najua umekuwa busy a while, lakini ingia uangalie bro. Ah, nakwambia Kisii jana kulikuwa kukaiki. That guy alistop everything. Kisii. Wachana na hii ya hapa, hakuna kazi ilikuwa hapa. These people walikuwa tu wamelipwa, hakuna kazi hapa.
Hapana, Sifuna kwa jana Kisii.
Hebu angalia bro.
Ndio hapa naangalia. Sifuna sote ni Kisii jana bwana.
Hebu angalia bro. Angalia last time akiwa Kisii ilikuwa when?
Acha niangalie vizuri. Kuna nini Kisii ilitokea jana sasa?
So bro, that guy alikuwa Kisii na ile mambo alifanya huko jana. Bro, that guy ako na potential. Yeah. Na si ile ati ya kununua watu.
Ile Genuine.
Genuine. Genuinely. Wachana na hii yenye ilifanyika hapa hii ya kununua watu, wanakuja kuona tunakwambia je, as long as umevaa nini ya yellow, wewe ingia pale kwa kakono utafanya nini? Utapewa ka 500 kako ama 200 yako uende.
Si kwanza Si ukipewa 500, unajua ni kama umenunuliwa, unapewa hiyo 500 na nini na za UDA ndio zile colors zionekane tu kuna watu. Ndio inaonekana kabisa hawa ni watu wamelipwa. Bora ukiangalia kwa Sifuna kuna watu kuna orange pale. Ni watu wanaitanga ni raw.
Unaona mikutano ya nani? Ya Sifuna na mikutano ya opposition. Wacha tuongelee opposition kwa pamoja. Sijawahi ona uniform zikitembea tembea. Okay, ni juzi ndio nani
Okay, hapa ngoja kidogo, acha nikate short. Hapa hivi naona kuna ya a month ago Sifuna akiwa huko. Unaona? Alafu kuna ingine ya 19 hours ago akiwa huko Kisii.
So hiyo 19, I think ni hiyo 19 hours. Si 19 hours by now si nini?
Ni hii?
Yes, ni.
Ni hiyo?
Yeah. Sio ndio 19 hours?
Eh.
Yeah. It was yesterday.
Mazee basi sijawahi kufuatilia hizi vitu bana.
Niko na swali nataka kuuliza na kabla
Bro.
Eh, itabidi basi nimekaa baadaye chini niangalie vizuri. Unajua since nimekuwa busy mambo yangu nini na nini mazee.
I understand mambo imekuwa mingi sana on the way.
Mambo imekuwa mingi bwana.
So I was talking au nini nilikuwa na watch huyu jamaa anaitwa Sifuna jana na nikaona ile confidence huyu jamaa ako nayo na the way huyu jamaa ni open kwa watu na vile watu wanapenda huyu jamaa, nikakumbuka Ruto 2022. Huyu jamaa Ruto 2022 hakuwa analazimisha siasa. That guy was speaking from the heart na watu walikuwa wanampenda sana. Unaona? Na confirm kama iko on. Inafanya?
Inawaka green?
Oh, inawaka green.
Ah.
So that guy alikuwa anapendwa sana 2022. Ukiangalia nini makampeni zote zenye Ruto alifanya 2022, that guy was so loved. Na ilikuwa inatoka genuinely from the heart.
From the heart, yeah.
Angeenda Mount Kenya, watu hawakuwa wanaitwa wa kulipwa.
So wajitokezea.
Watu walikuwa wanagather wenyewe. Angeenda Western, watu hawakuitwa wa kulipwa. Watu walikuwa wanagather. Then people was nini the pale narrative ilikuwa ni hustler, hustler, hustler nation, unaona?
Hustler, hustler.
Like bottom up, bottom up.
Na alafu nakumbuka nini yake akisema atainua watu wa bodaboda, mama mboga.
Exactly. That guy had promises, bro.
I remember hata place nilikuwa job, I had two guys.
Yenyewe
Kuna mmoja kuna Vincent, mzee fulani hapo kwa Vincent, alafu kuna mwingine akaitwa nimesahau jina yake. Nimesahau jina yao jamaa. Unaona? Wajamaa walikuwa wamesema huyu jamaa kuja kubadilisha Kenya. Nikwambie mazee, huyu jamaa tunamjua mazee. Since 1990s huyu jamaa amekuwa na stories za corruption, kuiba shamba kwa koti, cases. How come mtu kama anataka kubadilisha Kenya? Huyu mtu amekuwa nini IC, amepelekwa ICC story ya kuua watu. Unaona? Anakuja kubadilishaje Kenya? Unaona? Wakasema wanaongea japo ni watu Unachiki mtu akiwa radicalized huwezi mbadilisha rais, unaona? Ah, mimi nikasema okay, sawa, kama utabadilisha Kenya, well and good, Kenya ni yetu sisi sote. Unaona?
But bro, Kuna hii msemo anasema Hebu maliza, story ni yako.
Jamaa kaingia. Ngoja, sijamaliza bro. Jamaa kaingia. Akakaa akakaa akakaa. Ika happen huyo jamaa sijui wali resign ama what happened, sijui ilikuwaje akarudi home. Jamaa kaja, nikaja nikapigia simu 20, was it 2025 last year? Nikapigia simu. Kwanza nikampigia ule mmoja mwenye alikuwa ashakuja. Ah, huyu jamaa kwanza alikuwa ameresign akidhani kuja kuchapara job nyingine.
Hapa Kenya.
Lakini akafanya mbaya.
Hapa Kenya.
Ah, kutoka job za kutoka tu. Jamaa bana akaja kanini? Akaja kakaa hapa hivi, hiyo sura ya kupata job nyingine haikwenda fiti. Unaona? Jamaa sasa kanini? Akaishia Mombasa sasa kufanya shughuli zake Mombasa. So kumpigia simu ambaye ni aje bwana, Ruto nakupelekaje huko? Ah, mazee akaniambia mazee, I was wrong. Mwambie, unaona? Nilikwambia huyu jamaa anaweza badilisha nchi. Unaona haya. Ni after some time Kenya akapigiwa mwingine after amesharudi amekaa Kenya. Kabuza, ni aje? Mzee anakupeleka aje? Ah, huyu jamaa bwana hapana. Huyu jamaa yenyewe hapa tulipiga miss. Mwambie nilikwambia aje. Unaona? So wote wakawa kwa against huyu jamaa sasa hivi. So na niko sure si hao peke yake. Kuna wengine wengi ambao walikuwa wana support Ruto then, but sasa hii.
So bro, what I'm trying to ask you ni hii journey ya siasa ya Kenya.
Sauti kidogo.
Hii journey ya siasa ya Kenya, wewe unaona inaendaje? Kwa sababu ukijaribu kuangalia mambo inafanyika saa hizi, wanasemanga kwa Kiingereza "once bitten twice shy."
Yes, sure.
No. Lakini ukiangalia saa hizi kwa ground, kuna wale watu bado wanakuwa allowed kulipwa hiyo 500, eh? Kwa sababu ya kuchagua mtu mwenye ni wrong. That's why bro, nilikuwa nakwambia the other time bana, you have to allow me just to kusema tu bana, kuna venye a certain tribes hapa Kenya bado wako nyuma tu sana. Like kichwa yao ni kama sijui inafanya kazi namna gani. Unaona, kwa sababu bro, huwezi kuwa ati umepitia mashida. Unataka uniambie by now hao watu wanaimba two term. Wamesahau kuna vijana waliuawa kwa barabara. Wamesahau mafuta ilipanda bro.
Na the same people, hizo zote zikitokea wako wanasema huyu jamaa afanye nini? Huyu jamaa atoke. But since time Raila kuja kaungana na wao, sasa hivi wanasema nini? Two term.
Hey, bro, najaribu kuunderstand venye siasa ina, okay pale kwa ile nini, kwa hiyo story na kupata hiyo kiti inakuanga.
Unajua
Bro, like wale watu wanaonanga watu wakiwa wapumbavu sana mani yaani.
Sisi ni wapumbavu bro, kwani ni hivyo? Sisi ni wapumbavu. Ni mara ngapi tumepatana na msee hapa tao, hana job, amechapa, kiatu imeisha, imepigwa. Unaona kwa kisigino hapa imeenda, yani imekanyaga. Imekanyaga, unacheki? Lakini ukijaribu kuongea sasa naye kidogo, mwambie jamaa atupeleki mahali, unaweza kosana na wewe. Kwa nini? Sababu ni mtu wa kwao.
Sasa hii toka hapa bro.
Na msee hana anything.
Toka saizi enda simama mahali kama stage ya 10. Saizi pale hapa Eldoret stage 10.
Piga one time.
Sema tu one time bro, ile mawe utapigwa hapo bro. Na unajua, na ukienda pale uangalie the same same people wenye wanakupiga mawe hawana anything.
Hawana anything.
They are zero, totally zero. Like they are just there.
Hakuna kitu wako nayo.
Ah, bro, hii primitive bana, hii primitivity itaisha when bro bana, in this country?
It's true. Ah, Acha nikwambie kitu moja. Ona Kenya, siasa ya Kenya, ile siasa ya mtu wetu haitawaisha. I don't think haitawaisha. Because hata sisi vijana wadogo wenye tunaingia siasa sasa hii tunaenda kuungana na jamaa wazee walikuwa watu inject ile siasa ya nini ya mtu wa kwetu. Unaona?
Unaona, I think something yenye iko kwa kichwa ya Ruto saizi ni like anyone can be bought.
Anyone can be bought.
Yeah. Hiyo ndio kitu
True. Now you know that guy has money.
Yeah, hiyo ndio kitu jamaa anafikiria even now.
He has money.
Anasema aje? Anyone can be bought. Kwa sababu bro, ukijaribu kuangalia hata speaker mzima simama kwa gari, yeah?
Kupigia nini?
Kupiga debe.
Na unajua constitutionally si haifai kwa hivyo.
Ai, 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 ai.
Unaona? Ni kama sasa uniambie judge aanze kupigia Ruto nini?
Campaign.
Campaign. Ni mtu anafaa kuwa neutral.
Si ngoja.
Na kwanza ngoja kwanza. Wewe unajua hata ukiangalia ukifuatilia proceedings za parliament hazikuwangi neutral.
Zinakuwa zimelalia tu side moja.
Zimekuwa side moja. Yeah, zinakuwa zimelalia side moja. Kuanzia Senate na parliament yenyewe huwa imelalia side moja.
Unasikia mtu mwingine ameongea kitu ya ujinga pale, speaker afanye anything. Lakini mtu wa hii side nyingine akiongea kitu ya maana, anasema hapana, withdraw that. Mara ngapi Sifuna ameambia withdraw?
Many times.
Unaona?
Many, many, many times.
Mara mingi sana.
So bro, okay, what I'm trying to tell nini to learn ni like unajua kulingana na statement za Ruto, ukisikia akisema like "I want to take this country to Singapore." Ukijaribu kusikia statement zake, you can read his mind. Huyu jamaa ni kama anafikiria atakaa kwa power the way nani Moi alikaa.
True. Moi Alikaa.
My question now is, Kenyans will allow that?
Okay. Hiyo that's a good question. Unaona? Na hakuna Mkenya mwenye anaweza kubali hiyo. Kuna wale ambao watakubali, wale ambao wanampenda. Unaona? Na kuna wale ambao watakubali sababu wanajua jamaa hayuko after doing anything good. Unaona? So far for the last hiyo miaka amekuwa sasa ni miaka ngapi? Ni mwaka wa nne sasa, si ndio?
Tunaelekea tunaelekea tano.
Nini amefanya ya maana amefanya kando na kuongelea affordable housing?
Nothing.
Hakuna kitu kingine amefanya.
Nothing.
Kama ni nini, ni education imeanguka. Watu wameweza kukosa sijui pesa za nini, unaona, shule hazipati pesa.
Hospitali ndio hizo zimefail.
Amekuja akatoa NHIF, it was working well, akaleta SHA. SHA watu wanaiba left, right and center. Unaamka asubuhi unasikia tu 40 billion imepotea. Pesa ya kuangalia wagonjwa, kuleta madawa imepotea.
Sasa hakuna madawa kwa hospitali.
Hakuna anything, bro. Unaona? So this guy is not there to build the nation, there to build himself a legacy for himself and the family. Unaona? Eh? So Wakenya tuzikubali huyu jamaa akae hiyo time yote. Unajua plan yake ni gani? Sasa hiyo story sasa imenyamazia nyamaziwa story yako.
Wamekanyagia, wamekanyagia, lakini kulingana
Nini, Lakini the moment akifanya blunder, sio Kenya tukifanya blunder jamaa arudi for second term, utarudisha. Na atarudisha ile time karibu anamaliza miaka yake 10.
Na hiyo story itakuwa.
Ndio ataleta hiyo story. Alafu unajua akileta hiyo story itafuta hii the first 10 years, anaanza fresh.
Bro.
Na kuna option ya kuleta, so kwa nasema story ya seven term. Eh? Kuna option pia alete no limit. Hakuna limit. President akae ile miaka anataka.
So anataka kutufanya kama Uganda.
Kama Museveni.
Mi swali yangu ni hii, bro.
Unaona?
Kenyans will allow that? Hiyo ndio swali yangu kwa sababu ukijaribu kuangalia percentage, ukijaribu kuangalia percentage, bro, ya nini ya watu wenye wako nini after this man ati wakimchant na wakimsifia is a very small percent.
Ndio, sisi tunaweza kataa.
Kama hujaangalia, bro.
Bro, I agree. I agree. But there's a Yeah, I agree, but angalia in this picture kuna rigging.
Kenya ni kubwa, bro.
Ndio wataleta referendum. Tufanye referendum tukatae hiyo story. But kura ziende huko mbele waziibe, waseme, "Ah, jamaa amekubali story. Iko sawa."
Bro, people are going to die.
Si uongo.
That's the only thing naweza kuambia. People are going to die kwa sababu
Si uongo. Hata unaona hii 2027 tunakuja next year. I'm going to see a repeat of 207.
20 207, 207 something.
Yeah, mi sitaki hivyo, but I can see a repeat of 207.
Kwa sababu you see, mi naona
We know Ruto, we have known Ruto as a very violent man. Unaona? Na alafu ukiangalia zile ministries ameweka watu wake, bro, ni zile ministries very crucial. Ameweka CS wa nini wa interior ni mtu wake.
I hate that guy, bro, nachukia huyo jamaa, acha tu nikwambie.
Bro.
Huyo jamaa bana, mpaka hata hesabu ya 1 plus 1 like sijui kama hata jamaa hata anajuanga hiyo story. Juu story huyu jamaa anaongea
Mi naomba tu hiyo a repeat of 207 isikue, lakini mazee there's a high probability ama possibility,
Bro, kuna ndio nikwambie hiyo repeat ama hiyo possibility inaweza fanyika, bro. Kuna this nini statement huyu jamaa wa interior alisema, Murkomen alisema like ati Gachagua will know me, tutamdetain, tutamshika. Hey, that thing, bro, ilileta issue, bro. Unajua wewe hujakuwa kwa mtandao recently. Imeleta issue, bro. Tumbo joto ni aje huko Mount Kenya? Unasikia mtu anasema shika Gachagua utajua, fanya hivi utajua, fanya. That's the thing unaangalia ni kama like ule jamaa ni kama alikuwa anajaribu kuleta hiyo moto hiyo, bro, kwa crowd, umeona? So my question is, bro, Kenyans, how will we be saved, bro? Kwa sababu kusema ukweli, this guy good intention towards us hakuna.
Unajua mimi Mimi nimekuwa nikisema kila siku, umemaliza ama ni ukata?
Umeelewa? Ah, iko tu sawa, endelea.
Mimi kuna kitu nimekuwa nikisema na si mimi peke yangu nasema, Kenyans, we have the capability ya kuelect a good leader, a leader who will lead this nation from the situation we are at the moment to a different one, a better one. Unacheki? Lakini sisi tunataka mtu mwenye ako na aura, unaona? Huyu jamaa ako hivi, huyu jamaa ako hivi.
Nacheki.
Nakusaidia.
So far kuna wasee wawili wamesema wanataka upresident wenye najua they can make a good difference kwa hii nchi.
Nani na nani?
Unaona? There's this young guy anajiita Boniface Mwangi. Unajua Boniface Mwangi?
Nimemjua huyo jamaa.
Unamjua?
Mhm.
Ule msee alianza kama photographer wa media fulani, photographer, akaja akatana akakuwa activist. Unaona, huyu jamaa amekuwa akipigwa na mapolisi msee. Amepigwa na mapolisi sababu tu ya kutetea nchi. Unacheki? Juzi, was it last year? Last year ameenda TZ, sijui ilikuwa ni time ya ile nini,
Wakiwa na kina Martha Karua.
Lakini alienda kivyake hiyo time, lakini hiyo time ya kesi ya huyu jamaa aitwa nani huyu wa opposition leader wa TZ aitwa nani? Nimesahau jina yake. Huyo jamaa sasa. Time ya kesi si alienda huko TZ, si alifanya vibaya huko msee, alifanyiwa unyama ingine mbaya sana, akarudi. Unaona, haya kurudi akaja akatulia akatulia kidogo, ameweza kuonekana nini na nini, na ndio akaja akatangaza anataka ku vie for presidency. Unaona, that guy can make a good change. Unaona, he can make a good change kwa hii country, lakini hatuwezi mpigia kura. Tutapigia nani? Kina Ruto, kina Kalonzo, watu wamekuwa years and years and years. Hata hiyo time akiwa ma MPs na nini, hakuna kitu washaifanya kwa hiyo nini, hiyo area alikuwa na represent. Nothing they've ever done. Unaona? Haya, there's this old man, alikuwa CJ.
Yeah. Namjua huyo Maraga.
Anaitwa nani? Maraga, David Maraga. Ni David Maraga, si ndio?
Yeah.
That guy is a good man.
Yeah, very good
Unaona? Ule msee hana any scandal kwa mikono yake. Hana, watu wamejaribu kumtafutia lakini wapi? Hana anything. Lakini watu wanasema hawezi patia huyu jamaa sababu hana aura. Mnataka kuleadiwa na aura ama mnataka a good president, a good leadership?
Bro.
I'm very much sure in his leadership hakutakuwa na extrajudicial killings. Unaona? Hakutakuwa na abductions. Unaona? Lakini hatutaki hao, tunataka kina Ruto, kina Kalonzo, kina Gachagua. Unafikiri Gachagua ako hapo nje kupiga Ruto sababu ya anatupenda sisi?
Ah, hakuna. Si anatupenda.
Hatupendi. He's doing it for himself.
Yako na mambo yake pia.
He's doing it for himself.
Exactly.
Juzi sasa ameenda kotini hapa hivi, ameenda kufile case ati aliimpeachiwa kima nini, the correct procedure haikufuatwa, which is true, haikufuatwa. Lakini sasa anataka aje, anasema yeye hataki kurudi kwa hiyo seat. Yeye anataka kulipwa pesa yake ambako alipo for the last hiyo 5 years. Okay, alitoa after 2 years, ndio? After hiyo 3 years iko imebaki alipwe hiyo pesa. Kama ni kweli mtu anatupenda, anajua hiyo pesa ni our taxes. Mbona anataka kupatiwa hiyo pesa for free? Na akipatiwa pesa yafai ikuwe imejenga hospitali mahali, ikuwe imeleta madawa mahali fulani, education ime nini boost education mahali. Kama kweli ni mtu anapenda wananchi, anapenda Kenya, mbona anaenda kunini kama hiyo?
Bro, kusema ukweli bro.
Alafu sasa after amefail kesi, kuna pesa alipatiwa. Sijui kama pesa alikubali ama alikataa. I don't remember. Unaona? Aliambiwa sijui alipatiwa sijui ni 50 million.
Bro, kusema ukweli, I'm trying to cry for the generation that is coming. Bro, hapa hivi mi naona aje is either someone atokelezee hapa Kenya.
Hata sita tutaumia.
Me I'm not talking about leaders or what, kwa sababu leaders imeshindikana bro. Na aterminate these guys wenye wanaleta shida bro. Yeah? Do you know that if today bro, if today someone can, God forbid, someone can kill President Ruto today,
Bwana, usije ukatafutwa bwana.
Bro, do you know if today someone can do that, do you know mtu ataogopa sana kuingia kwa hiyo seat bro?
Mtu kivipi yani?
Sikiza nikwambie. If someone today ifanyike kama venye US inafanyikanga ati amejaribu kuwa rais ama amefanikiwa kuwa rais, Assassination, yeah?
Assassination.
Bro, hiyo kiti watu wataogopa kukalia pale. Walai, I'm telling you for free. Unajua hapa Kenya kumekuwa na ile nini, like mtu anasema as long as niweke miguu zangu pale, no one can tell me anything. Kuna time niliona rais akisimama, ilikuwa ameenda wapi? Embu kama ni wapi? Bana alitoa matusi zingine mpaka nikajiuliza, is this still a president?
Rais.
Is this really still a president?
Rais.
Kwa sababu bana yule jamaa alisimama pale kwa gari bana akaongea vitu zingine bro, mimi I was in shock. I was in shock of life. So bado tujapata answer bro. How can we save Kenya from the hand of this person? Kwa sababu huyu mtu venye tu umeniambia ata increase na increase na increase na increase some years.
Anataka kukaa venye Moi alikaa. Usikie ati now I'm 60. Before I reach 90, yeah?
90.
Kenya will be like Singapore.
That's a message anajaribu kutuambia anataka kukaa more than anakaa more than nini ile term ambayo constitution inasema ambayo ni 10 years.
What's Sikiza tu hiyo statement, bro. With a lot of lies.
Na tena hiyo 10 years sio lazima. Ulisikia nani juzi Kithure Kindiki akisema ati constitution ya Kenya inasema every president lazima akae 10 years? Ni constitution gani inasema hivyo? Ulisikia akisema hivyo kwanza?
Nilisikia hiyo nini, hiyo statement. Na I was like, huyu si ni professor, alisomea wapi?
Huyo jamaa, unajua, ndio yeye mwenyewe anajua, lakini sana na sisi hatujui.
Sasa nilikwambiaje bro, wale viongozi wanatonanga Wakenya tuko mafala tu sana.
Si ni mafala, si uongo. Bro, sisi mafala. Na the problem ni mtu mzuri akiingia pale anabadilika. Angalia Jalango sasa hivi.
Jamaa alikuwa jamaa mpoa.
Jalango alikuwa, mimi nakumbuka hata nikisema mazee, this guy years to come, jamaa akija kuvie for presidency, nampatia kura yangu.
Mimi najiuliza, Anaweza pata.
But acha nikwambie sasa hivi simpea kura.
Like mimi najiuliza bro, hii power inakuanga na ushetani ama ni aje bro ba?
Ai.
Mtu anafika hapo bana na change all of a sudden.
All of a sudden.
Ah.
Sasa amekuwa na ramba hasa rasa nani, rasa ya Ruto mbaya sana.
Ai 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 ai, ai.
Ndio, by the way, alikuwa mtu wa kwanza wa ODM kwenda side ya nani?
Kwenda side ya UDA. By the way ni ukweli.
Yeye alikuwa mtu wa kwanza. Unacheki?
Bro, kusema ukweli is either we find a way nini tunaweza pata design ya kusave Kenya ama bro, tutakufa na manini bro.
Bro, we need Brilliant, brilliant, brilliant minds yenye zitafanya hiyo shughuli.
Ndio nikwambie people change bro.
Lakini kama ni hizi shughuli ziko hizi, I mean hizi akili ziko kwa serikali sasa hii. Si umeona nani amejoin na Jubilee juzi? Morara.
Yeah.
Morara amejoin Jubilee. Amesema ile inject party yake kwa ameanzisha ameiweka kando kidogo. Of which I think it's true. It's okay. Amejoin Jubilee lakini watu wanaponda hiyo ni move yake, wanasema wewe sasa umekuwa unasema unatufightia, lakini sasa umeweza ku dine with the watu ambao walituumiza kitambo. Unacheki hiyo time si Ruto ndo I mean Uhuru si ndo mwenye hiyo Jubilee, unaona? Matiang'i si ndo anataka kusimama na hiyo nini hiyo Hiyo chama.
Hiyo chama.
Under Matiang'i akiwa nini CS wa Interior, watu ndo waliuliwanga hiyo matime nini na nini, bodies zinapatikana kwa River Yala, unakumbuka?
Yeah, I remember those days.
Kina Baby Pendo waliuliwa, the Kianjakoma brothers waliuliwa, unaona? A lot of people waliuliwa during hiyo time yake, unaona? Sasa wanasema hiyo story ume nini umeweza kujoin jamaa, si hezi tubamba, unacheki? But kusema ile ukweli tu, in Kenya for you kupata seat fulani lazima pia ukuwe na chama fulani.
So bro, okay.
Unaona?
Tukienda kwa ukweli bro, meaning hao watu wote wenye wako pale hivyo, kila mtu ako connected na damu fulani kumwagika, si ni kweli?
Bro, to be a leader,
So some blood has to be spilled.
mazee, Lazima. Hiyo inaonekana lazima bro. Ni lazima. Hata uingie ukuwe msafi design gani. Kuna hii series ya, wewe si mtu wa movie sana, but kuna series inaitwa Breaking Bad. Unajua Breaking Bad?
Najua.
Ushaicheki?
Nishai watch, nimewatch twice.
Unakumbuka mzee akianza kuingia kwa hiyo biashara ya ma drugs na nini kutengeneza.
Drugs,
Aliambia kijana nini? In this business there's no bloodshed, no killings.
Yeah, I remember. Si walianza wakiwa kwa nini, walianza kupikia kwa basi fulani hivi.
Biashara safi. Basi fulani huko kwa nini hiyo RV kwa desert fulani.
Kwa uwanja huko kwa jungle.
Akamwambia in this business ndo na run.
No killing.
No killings, no bloodshed, no nini.
But ukikuelekea elekea huko mbele.
Alianza kuangusha watu bro. Eh? Ulicheki? Ile anaweza kuangusha watu.
Nilicheki by the way. So that's how they nini.
Bro, na killing zake zilikuwa zingine mastermind mbaya sana.
Lakini sikuamini kama mzee anaweza fanya kitu kama. Okay, do you know huyo mzee alifutwa kazi shule, si ndio? Si alikuwa teacher ama?
Hakufutwa kazi.
Ah, alikuwa na kansa.
Hakufutwa kazi.
Ni kansa ama ilikuwa nini?
The thing is, huyo jamaa, sikia vile tumetoka kwa siasa tumeweza kuongea kwa movie. Huyo jamaa alikuwa ni high school teacher, a chemist teacher. Unaona? Ameiva chemist mbaya sana. Sasa what happened, akaja akakuwa diagnosed na cancer na hana anything, na akidedi ataacha familia yake ikiteseka. Then ako na shemeji yake mwenye ni DEA agent. Anadealing na watu wako wanatengeneza huyo.
Ule jamaa mnono mwenye akona kipara hivi.
Eh, huyo alikuwa anaitwa nani?
Si ni alikuwa brother wa nini, wife wake.
Hank Schrader.
Si ndio?
Alikuwa ni brother?
Ni nafikiri.
Hapana. Ule ona
Bro, shemeji inamaanisha nini?
Ngoja nikwambie basi, tulia nikuchanue. Unaona huyo mzee Bibi yake, sister yake ameolewa na Hank Schrader.
Oh, eh.
Umeelewa sasa?
Nimekumbuka sasa, eh.
Sasa time fulani wameenda kushika jamaa fulani wanatengeneza madrugs nini na nini na nini. Akapata kuna mapesa kule. Akaona pesa. Pesa hajaishika maisha yake yote. Ah, akaangalia akasema, na si niko na hii knowledge ya kutengeneza hizi vitu. Hii ni pesa nimekalia. Jamaa sasa kwa hiyo nini hiyo nini ya kwenda kushika jamaa, akaona ile kijana yake alikuwa high school student akihepa. Alikuwa na dinya dem fulani kwa nini kwa hiyo nyumba. Akahepa dirisha akaanguka. Kuangalia vizuri, Si ule Jesse Pinkman, Jesse Pinkman.
Si ule ule kijana.
Akamfuata pesa anakaa. Akamwambia ni aje? Eh bwana, mimi nataka tu tengeneze biashara. Mimi natengeneza, una supply.
Wewe una Supply.
Tengeneza, una supply.
Kijana mara ya kwanza alikataa kwanza.
Alikataa, lakini mwisho akakubali. Nikamwambia hapo sasa hakuna kuuana. Tunafanya biashara safi.
Yeah, clean deal.
Eh, clean deal. Si jamaa kaanza biashara. Waanze kukumbana na obstacles bana. Kumbe biashara ya madrugs haiwezi kuwa safi.
Haiwezi kuwa clean.
Ah, inaweza kuangusha watu.
Eh, lakini killing za huyo mzee naye bwana, kwa rahisi. Unajua mimi sikuwa nafikiria kama tu mzee anaweza ua mtu mzee. Jamaa alikuwa amekonda kama mimi hivi alafu
Unajua hiyo series nimeangalia kama mara tano ama sita hivi.
Bro, nimewatch twice. Huyu jamaa amekonda kama mimi hivi bana.
Twice.
Sasa najiuliza, ah, huyu anaweza pigana na watu kweli huyo? Eh, jamaa alikuwa anaangusha watu.
Mzee bana, unacheki kwanza vile anatengeneza zile mabomu zake na out of nini Nini ukipiga tu kitu chini hivi inalipuka.
Bana. Bro, that was my best series ever niliwahi watch.
Hiyo series wa ilinibamba mbaya.
So bro, back to the nini, to the story. Umesema nini, siasa ni kama hiyo sasa. Unaenda pale ndani ukiwa msafi, at the end of the time
Utaingia ukiwa msafi, lakini unafikia pale utachafuka. Eh, there's this guy anaitwa nani? Mohamed Ali. Mohamed Ali sijui kama anafanya anything hapo nini Nyali.
Ule jicho pevu.
Eh. Jamaa aliingia akiwa tu mtu mzuri, but sijaisikia akiongea. Nasikia tu akiongea kidogo kidogo hivi akiponda Ruto. But sijui nasikia kwake anafanya kazi sana. Hata ile shule nilikuwa nasoma inaitwa Maweni. Nasikia ameitengeneza tengeneza. Hiyo shule ilikuwa mbaya. Natamani sana nirudi hiyo place niangalie ilikuwaje. Nimetoka huko 205 205, hiyo ni 21 years sasa hii.
Yeah, 21 years.
Eh, nataka nirudi nione inakaaje hiyo place. Nijaribu kuangalia kwa nini kwa Google, kumejengwa jengwa,
Kumeka smart.
Kumejengwa jengwa nyumba, yani zile barabara yenye ilikuwa. Sasa kulikuwa na uwanja fulani hapo hivi, uwanja I think kai pia ilijengwa. Uwanja wa football, inaitwa Kikulacho. Unaita Kikulacho, eh.
So bro, mimi najaribu kuuliza namna gani?
Naam.
Do you think kama tunaweza patia mtu kama Edwin Sifuna akuwe rais wa hii Kenya, bado kutakuwa na hizo killings?
Unless aingie abadilike. But mi kama ni watu wawili wako kwa nini kwa ballot, yeye na Edwin, mimi napatia, I mean, yeye na Ruto, mimi napatia Sifuna.
Mi definitely bro.
Napatia Sifuna.
Juu nilijaribu kuangalia, Niliangalia siasa ya huyu jamaa bro.
Bora jamaa aingie afanye kazi.
Bro, yenyewe kulearn is good. No, ukiwa chini ya mtu na una learn bro, it's a very good thing.
What is the problem ni huyu jamaa ingia afa kwa mbaya tena. Hiyo ndio shida, unacheki. But unajua afadhali watu husema afadhali shetani unaye
Bro, hiyo ndio msemo wa Kalangwengu kwa wanasema sasa bro. Achana hiyo msemo bana. Leave that msemo bro.
Hapana, sasa mimi nataka kwenda against hiyo kitu.
Ah, hapana bro bana.
Kuna msemo anasemanga ati afadhali kuna shetani umjui, kumbe Yesu mwenye umjui, haumjui, si ndio?
Ai.
Lakini sasa on this case nasema afadhali Yesu mwenye umjui.
Bro. Eh, afadhali Yesu tumjui bro bana.
Afadhali jamaa aingie, afadhali jamaa aingie yenye tunajua ako sawa.
Do you know that Bro, mi wacha tu nikwambie tu kweli.
Aende abadilike huko ndani, unaona?
Wacha tu nikwambie tu kweli bro.
Eh.
Eh? Ruto believes that anyone can be bought. But wananchi huwezi nunuliwa na ujinga kama hiyo bro. Mimi nipewa 500 bro, alafu nikuje niteseke tena miaka zingine 5.
Bro, watu wangapi wamepata 500 hapo na wamepeana kura?
Ah.
Watu wangapi bro? Watu wengi.
Bana mimi I don't know. I don't know. Ningekuwa na nini na dawa bro yenye inaweza ikafufua vichwa za watu bro. Mimi ninge supply na drones bro. Hii ndio yangu kila msee apate akili.
Pata akili. Bro, unajua kitu ya kwanza, they make us poor so that they can rule us. Ushaona nani kina Ruto akienda nini kwenda wapi? Ni states gani hii Kenya zinakuanga tajiri tajiri, kwanza huko Nairobi. Kitisuru sijui huko Westlands huko Milimani ama Kilimani.
Ama Milimani, Kilimani I mean.
Huko Runda.
Basi sijaona wakienda kupiga siasa.
Hawaendangi huko bro. Hakuna, hawaendangi huko. Make us poor, make them poor so that we can rule them.
Rule them.
Japo akupatie 200, wewe nipe kura yako. Unapeana kura rahisi sababu umepewa 200. Unaona?
Uwezo wapata ameenda hizo manini kwa matajiri kwenda kupiga siasa. Hakuna siku.
There's this guy mwenye
Ama upate tajiri ameenda pale kwa amekaa pale kwa nini, amekaa kwa nini inaitwaje zile nini zao hizo. Pesa wanaongelea, upate matajiri wako hapo. Hakuna. Wote wao ni maskini, hawana kitu. Wanapata 90% wao wamelala njaa usiku.
So you can say something to them. So okay, furaha yao ni hao watu waendelee kwa chini.
Bro, si tukitajirika wote watatoka pale juu. Hataki sisi tutajirike, tusifunguke akili. Wanataka kutufunga akili ndio waendelee kubaki hapo juu. The moment tumepata akili hivi bro, wanatoka wote.
Kuna country bro walifukuza president kwa State House. Hii country ni namna gani?
Ni Nepal. Ile ya recent ni Nepal.
Yeah. Kuna ingine pia.
Kuna Sri Lanka pia. Sri Lanka ilikuwanga 20 2023. Ama ni mwaka gani? Wacha niangalie. Sri Lanka ilifukuzanga nini? Ehe, endelea, ongelea na hiyo story.
Unaona bro, kama wale watu walikuwa na uwezo wa kufukuza rais kwa State House. Do you think tukitengeneza movement hapa Kenya?
Aya bro, usitake tuende hapo bwana.
Eh? Tuachane story.
Usitake tuende hapo bro. That's a different chapter utaka kufungua ambayo haitakuwa poa kwa sisi wananchi.
Wala. Eh.
Let me tell you one thing. Let me tell you one thing. Unaona? The only way and the safest way ya kutoa president through the ballot. Unaona?
Bro, na kwa hiyo ballot sasa yeye mwenyewe ana own the ballots bro.
Tukiingia pale State House.
IEBC ni yake.
And that's the right way ya kutoa president. Tukiona last ni 2024, whatever happened pale kwa kenda parliament na nini, wakasema nataka kwenda State House. Ndio wa manage kuingia pale. Nani achukua uongozi next? Nani? Most probably ni army. Mkubwa army akweli mtu amekuwa akitamani sasa sana hiyo hiyo power. Na unajua the moment serikali imepinduliwa, kila mtu mpaka polisi ni raia. Constitution inakuwa suspended. Unaona Libya wanakaa? Libya ama all countries ambao wamekuwa led by
Lakini bro, kuna huyu jamaa huyu mwanajeshi alichukua nini?
Achana huyo.
Torarayo ama nani tonani huyu jamaa. Si ana lead nchi yake vizuri.
Yeye ni yeye. Huyo anafanya kuja kulead Kenya. Hakuna mtu kama huyo Kenya. Ah, what if huyo wa Kenya akiingia aseme sitoki kwa hii power? Unajua Kenya itakuwa ni nini? Itakuwa ni army led nini nation.
Forever.
Bro, wakisema saa 12 labda ukuwe ndani kwa nyumba, upatikane nje unapigwa. Ni maisha gani unataka bro? Eh? Bro, usiwahi tamani hiyo kitu bro. Usiwahi tamani.
Wow.
Unasikia tu anasema oh, jamaa atolewe, atolewe, atolewe. Bro, kama the right way ya kutoa Ruto kwa nini kwa kiti, acha ikuwe ni ballot.
So bro, we don't have any option basi.
That's the only option.
Itabidi angalia bro.
Kama sikiza, now let me tell you.
Kama hiyo ndio option then Let me acha kwanza nikueleze bro. Kama hiyo ndio the only option then we don't have option. Kwa sababu gani bro? This guy, yeah, yeye ndio IEBC. Sijui kuna ni get.
Najua bro.
This guy bro, yeye ndio judiciary. Sijui kuna ni get.
Najua.
This guy yeye ndio bunge bro. Sasa bro, who will remove this person?
Najua bro.
Hata hebu jaribu tu kuangalia tu mwenyewe.
Sikia. Now acha nikushtue. Kama that's the way ambao nataka tutoe nayo Ruto, afadhali Ruto abaki kwa hiyo kiti.
Bro,
Trust me, afadhali abaki kwa hiyo kiti because we are not ready, are not ready, we are not ready kuwa led by an army.
kuna place inaitwa
Unaona nini Museveni vijana, unajua Museveni alikuwa ni army rebel.
Alikuwa rebel.
Eh, huyo alitoka kwa msitu.
Miaka yeye ndiye alitoa nini Idi Amin ama Idi Amin.
Ah, hapana, alitoa jamaa fulani anaitwa nani? Majina ya Uganda nini? Wacha naangalia hapa. Nini 2022 ndo Sri Lanka walitoa president wao Julai tarehe 9.
Aya, wakaeka nani?
Eh, sijui aliweka nani.
So aliweka nini mwenye alikuwa deputy? Sri Lanka walileadiwa na army.
Tunaangalia Museveni. Bro, constitution yao ni tofauti na yetu bro. Unaona?
Bro, kusema kweli to some point tu bro, wacha tu tukubali shida tu basi. Juu penye imefika bro, what will we do? Unaona Mbeere North. Ilikuwa Mbeere ama ni wapi? Penye walienda kufanya nini? Kuweka nini MP mpya ama ilikuwa ni MP? Yeah, mpya. What happened there bro?
Mm?
What happened there?
Wapi?
Mbeere North.
Azinaje?
Penye walienda kuweka nini MP mpya. Nini ilifanyika huko hivyo?
Hebu niambie.
The guy wa DCP aliwin. Lakini mtu mwenye walimdeclare winner there Ni mtu mwingine wa UDA.
Mtu mwingine. Hiyo ni by election, bro.
Bro, hata kama ndio nakwambia, we can take that as example, bro.
Hiyo ni by-election.
Yeah? Do you know why?
Nasikiza kitu afaa tuchukue hiyo kama example. Ndiyo 2027 tukue makini.
Bro, hata tukuwe makini namna gani? Hata tukuwe na makini, bro.
Bro, Mi naona wewe.
Do you know mbona unajua mbona nani ako na confidence hata akipanda juu hiyo gari kupiga mdomo? Na yeye bado ako kwa nini? Kwa bunge. Huyu Wetangula. It's because anaangalia mbele, nyuma, kila kona, anaona this guy is the only person. Kwa sababu kama ameshanunua mpaka bunge, bro, bana.
Sasa Unataka aje? Unataka tufanye aje?
Bro, mimi nilikuwa naona namna gani hii? If anything can just happen here in Kenya. Yeah? Tupate tu another person.
Tunampata je another person?
Sasa sijui tutapata namna gani another person.
Wewe unataka tuingie tutoe Ruto.
Hapo ndio Hapo ndio swali sasa.
Tutoe Ruto design ya kina Nepal na nini na Sri Lanka.
Bro. Unaona nini? Ruto anaenda kurun kama Moi. Bro, 30 years from now, utakuwa ni miaka ngapi?
30 years from now? Sitakuwa niko 60 ngapi? 62.
Thank you, bro. Thank you. 62, bro, utakuwa umeachieve nini? Na hii uchumi ya saizi, bro.
Ah, sasa ndio nakwambia.
This guy is the one. Unajua bro, angalia, unajua sisi kama Wakenya, by the way, tunaona hii kitu kama ni mchezo, bro. But this is not a game. This thing is serious. 30 years from now, bro, mimi kama Nelson nitakuwa nimeanza kuwa kakagu, bro. 60, bro, nitafanya nini? Nita achieve nini na 60 years, bro? Nitakuwa nimeachieve nini na 60? Hakuna. Na hii uchumi ya saizi, bro, is all about hand to mouth. Wewe hebu angalia yule mtu wa pale chini, bro, hata haikuwa amepata nini.
Sasa acha nikwambie kitu moja. Unaona hiyo anger uko nayo? Direct it kwa ballot.
Bro, hata nipeleke kura.
Yeye kwa ballot, bro.
That's why nakwambia je, bro.
Unajua ukiona hii mentality, na wewe utafika mahali utasema mimi sitapiga.
Ona, naenda kupiga No, naenda kupiga kura, bro.
Sikiza, Mimi naona utasema sitapiga kura sababu Ruto ataiba.
But what I know, angalia. Naenda kupiga kura, bro. I'm going.
Na hii anger uko nayo?
I'm going, bro, to vote.
Na wewe utasema utapiga kura.
I'm going to vote, bro. But mimi nakwambia for free. For free, si tuko na wewe hapa, bro. Though utakuwa Nairobi, bro, lakini nitakutafuta. I will tell you, bro. Tutapata kura mingi side ya nini, ya opposition. Lakini mtu mwenye atakuwa declared as a president for the second time is Ruto.
Now, acha nikwambie kitu moja. Unaona mwenye amepatiwa nini ya kwa chairman? Ni chairman ama ni nani? Mwenye alichukua nafasi ya Chebukati. Huyo jamaa. Na huyo jamaa anatumia akili yake amue mwenye ameshinda ndo apatiwe. Kama Ruto ameshinda, apatie tu Ruto. Kama ame lose, apatie mwenye amewin. Yeye sasa ameshikilia nchi hivi.
Unajua nakurudisha wapi, bro? Nakurudisha 2022. Time Chebukati alikuwa uhai, bro. I'm taking you there. Do you know what happened? Mzee aliwin fairly.
Ulikuwa huko.
Bro, bana.
Ulikuwa huko.
Niko Kenya, bro. Kwani niko Uganda, bro?
Bro, ulikuwa huko kura ikahesabiwa.
Ah, niko Uganda, bro. Niko Uganda.
Unajua speak ukiwa na evidence.
No bro, niko Uganda, bro.
Unajua sisi tulikuwa tunaangalia TV.
Hapana, bro.
Yule Raila yule.
Bro, Cheki, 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 bro.
Milioni 1, Ruto ngapi?
Ah, cheki, cheki, bro, cheki, bro.
Half a million.
Cheki, bro.
Hapana bro, tulikuwa tunaangalia kwa TV.
Na hii tabia, angalia, na hii tabia yenye inaendelea, bro. Oh, na hii tabia inaendelea. Eh? For real, for sure. Na hii tabia inaendelea. Mzee won.
Mzee has been winning since 2007.
Yeah, mzee won. Na mimi nakwambia for real, mzee won, but mzee alinyang'anywa hii kitu. Umeelewa? Na unajua nini, bro? Yeah? Ukiangalia vizuri uchunguzi yako. Sijui kama utakuwa na uwezo wa kuangalia mpaka penye mimi naangalia, bro.
Unaangalia wapi kwa?
Bro, saizi mimi macho yangu iko pale pia nakwambia je, bro?
Kwa makabati.
Eh? Even Chebukati, bro, hakuuawa na ugonjwa.
Aliuliwa.
That guy was taken away.
Ah, manzee, whatever happened to him, but I deserved it, bwana.
Yeah. Ah, alideserve, lakini unacheki nini? I think according to my understanding, bro, there was a deal. Make me president, I'll do this to you.
Sasa hiyo "I'll do this to you," akaamua atamfanyia muue.
Sasa unajua nini? He do this to you. Ikakuja ikakuwa another thing.
Do this to you ama do this for you?
Okay, I'll do this for you.
Unajua, do this to you inakaa a threat, bwana. When you make me a president, alafu nitakuua.
Okay. Make me a president, I'll do this for you. Hizo promise, bro, kama tumepromisiwa mara mingi, ma stadium zitatengenezwa, nini zitatengenezwa na zijawahi tengenezwa. Huyo jamaa alipewa promise gani, bro? Try to narrate, bro. Jaribu tu kufikiria.
Sawa bro, me I can agree with you. Inaweza kuwa Raila alishinda 2022. Unaona? Alikuwa alishinda.
Aliwin.
Lakini kuna huyu jamaa huyu nani?
Anaitwa nani huyu? Huyu mwenye alitolewa vice president, deputy president.
Gachagua.
Gachagua. Gachagua alisema hawakuiba kura. Alisema waliwin. Na margin waliwin nayo ina make sense, 200K votes, 200 and something K votes. Unaona? Ina make sense. Na hizo kura zote zilitoka kwa hiyo shift ya the western guys, Wetangula na nani, na anaitwa nani, Mudavadi. Ile kuachana nani, ile kura kwenda kule. Obviously na watu wengine, unaona? Hiyo ndio ilimake a difference. Mimi nikiangalia on my side, nacheki. Ndio nilikuwa nasema huyu jamaa aliiba kura, but kuja kuangalia tena kama kuiba kura 200K votes, I don't know. Okay, kama waliiba hatuwezi jua, unaona? Kama waliwin clean hatuwezi jua.
Time yenye Chebukati bro alikuwa anaenda kunini?
Lakini mtu wake, ngoja, mtu wake mwenyewe mwenye alikuwa naye, mwenye sasa ni adui wake wa kwanza, alisema hiyo hii alichukua tu roho safi. Kama ingekuwa ameiba huyu jamaa angenyamaza, angesema ati ah, huyu jamaa aliishi.
Thank you.
Angesema huyu jamaa aliiba.
Thank you bro. Thank you, thank you.
Unaona?
Do you trust nani?
Nani?
Gachagua.
Kumtrust kivipi sasa?
Unamtrust?
In whatever he says. Okay, there's some things he says I take with a little pinch of salt. Na kuna vitu anasema huwa naamini. Unaona?
So sio si 100, si kweli?
Si 100.
Nikikwambia bro, what I'm telling you is true.
Kuiba.
Hiyo kura iliibiwa na kama haikuibiwa bro, where is that man?
Na sasa nikuulize, sasa hii ni adui yake. Kama kura iliibiwa angekuwa ashasema tuliiba hiyo kura. Angesema, angenyamaza. Ina ile uchungu wako nayo na nini?
Aibu bro. Aibu.
Eh?
Aibu.
Aibu haitakuwa kwake.
Aibu bro.
Haitakuwa kwake, itakuwa kwa Ruto.
Bro, aibu. Tuliiba na wewe Juni.
Angesema tu, angesema tu, angesema nini?
Tuliiba mimi na wewe.
Ruto aliiba hii kura. Angenyamaza, trust huyu jamaa angenyamaza.
Okay.
Angesema.
Let me give you a benefit of that, nini of that. Lakini wacha nikuibie siri moja bro. Naona hapa Kenya. Hapa Kenya as we are living.
Hebu ongeza sauti yako kidogo bro.
Sauti yangu iko sawa.
Nashuku hiyo mic. Unajua unaongea kama una whisper bwana.
Uko sure bro?
Mic inaweza kosa kusikia.
Bro, nitapiga kelele kwa hiyo nini pale hivyo bana.
Bro, kuna watu wanasemanga, "Wewe sauti iko chini."
Nitapiga kelele kwa hiyo stuff bro. So najaribu kuambia aje. Umeona according to venye mimi ninaona mambo venye inaenda bro. Tupende tukatae. We are fighting a losing battle.
I know.
Acha nimefika tu bro, nimefika hiyo position bro.
Never lose hope.
Hapo ndo penye nimefika bro.
Never lose hope.
Hapo ndo penye nimefika. Kama there's nothing else that we can do as Kenyans bro.
Bro, a time will come, we will get a better leader.
Bro, I'm with you.
A time will come.
A time. When is that bro? After 30 years?
And we should never, we should never lose hope.
After 30 years bro.
Ni sawa bwana, hata kama itakuwa ni watoto wetu ama wajukuu wetu watakuja kufaidi, hiyo pia ni sawa, it's okay.
Bro, maybe sisi kama Wakenya ni venye tu tulisema maombi ifanye kazi, lakini tungefanya maombi mimi na wewe kama Wakenya na tuambie Wakenya wenzetu fanyeni aje, let us pray to God au wewe jamaa.
Unaona? Bro, maombi.
Maybe bro, maybe bro, maybe. But for now, what I'm telling you bro, for now we have nowhere to look. Hatuna bro.
Hatuna.
Kama inafika place mpaka mtu mwenye tuna trust bro. Yeah? Mbunge nini, mtu speaker wa Senate bro, mwenye anatoa final verdict. Speaker bro. Ndio huyu anakampenia nini a resident president. Where are we going? Do you know is how many months from now to nini election?
Akampenia?
Yeah?
From now to election? So hiyo ni 13 months. Cause iko election iko mwezi wa 8, mwezi wa 8 sasa tuko mwezi wa 7. Ni 13 months.
Bro, that's a year and something.
Yeah.
Bro, ijatosha, ijatosha mtu adeclare yeye kukuwa ako independent, ako peke yake, sasa anaweza ka fight for somebody. But what we are seeing here in Kenya bro, hii bro, hii tushawezwa. In fact sasa hizi kama kungekuwa na lawyer mwenye kichwa inafanya mzuri saa hizi, angeenda kusue nani?
Nani?
Speaker. Angeenda pale hivyo na alete shida. Kwa sababu gani bro? How can we trust you now? Tutakutrust aje? Kuna vitu zitakuja hapo, mamotions zinaumiza Wakenya, eh? Utasema no. Na mswada imetolewa na nani? Na the head. How will you say no? That thing is not independent bro. Tuseme tu hivi the way tu basi bro. That thing is not independent. Tuseme koti zetu haziyuko independent.
Yeah.
Tuseme hizi vitu zote bro haziyuko independent.
I agree, I agree. Zinafaa zikuwe independent but hazikuwa independent. Zimewekwa kwa mfuko.
Yeah, unaona?
Yeah, there's a time nilikuwa in discussion na Steve tukiongelea story ya IEBC.
And a friend of mine anaitwa Mwadime, Rogers Mwadime, akasema kwa ni tulipost kwa TikTok, akasemaje, nini, IEBC is an independent commission, unaona, inajisemea kivyake. Na whatever you're saying, it is true. Lakini the reality, kama hata comment hapo kamwambia the reality ni nini, tunajua ni nini. Haiko independent. Mkono wa nani, wa rais umeingia pale. Fanya hivi. Unaona? Kwanza, kitu ya kwanza, wale leaders ambao wana nini, wanawekwa pale ku govern hiyo commission wanakuwa ni nini, majina yao inapandishwa jina nani? Si ni president? Obviously ni watu wake.
Bro, ile confidence yenye rais amekuwa nayo juzi juzi hadi akaongeza mafuta. Hiyo ni confidence ingine wazimu, bro. You know you're going to a ballot, but unaumiza bado Mkenya. Hiyo confidence imetoka wapi?
Kuja hapo amejipanga. Eh? Alafu sasa anapunguza na 10 bob.
Bro.
Bado yuko juu.
Bro, umegandamiza watu huko kwa mahospitali, madawa ipatikani. Yeah? Dui saizi nasikia ameingia kwa transport, bro. Ameingia kwa transport, bro.
Transport aje?
Bro, kwani uko nyuma aje, bro?
So niambie transport aje, bwana?
Bro, kijana Ruto ana take over nini, transportation nini.
Ah, Hapana.
Walai bro, si Nairobi story imeanza, bro.
Ah, okay, ametekaje transport?
Bro, I'm assuring you.
Nieleze. Nieleze ametekaje transport.
Na kwa pole pole, stories ni yangu, bro.
Eh, yeah, basi niambie.
Bro, unaona by 2032, hata tuseme 2032, the year after election, that is 2028, you'll understand what I'm telling you. Sahii NTSA wakichukua ushuru, inaenda kwa nani?
Kwa mfuko ya Ruto.
Sahii bro, matatu huko nini Nairobi, ni nani ameanza kuzi launch day after day after day after day?
Amelaunch ngapi?
Bro, kwani wewe uko wapi? Okay, you're going to Nairobi, bro.
So niambie, ah, no, don't tell me uko niko wapi.
Bro, You're going to Nairobi.
Niambie amelaunch. Niambie amelaunch hizi. Amelaunch hizi.
Fanya aje? Fanya aje, bro? Yeah? I don't have evidence now to show you. Yeah? But what I'm telling you ni Ah, no, no, bro.
So you're bringing an issue on the table kama huna evidence, bro.
No. I'm telling you this thing, bro, kwa sababu ninaamini kuwa hii kichwa saizi, conscience yangu saizi iko very active, by the way. I know what I'm saying. Bro, tukiendelea na vitu tunaendelea hivi mbele, you'll come to understand what I'm telling you. Tuseme, wacha tuseme saizi mimi ni kama nabii. Yeah, nimenafii basi.
Now let me tell you one thing. George Ruto is not taking over transport.
Are you sure?
No. It's just doing a business like any other person. Unaona? The problem ni kwanza jamaa kuna nganya ngapi? Akona tatu. Ni tatu ama ni ngapi? Akona Money Heist, hiyo Mood na kuna ingine. Ni tatu ako nazo peke yake.
Now, before malize bro, acha tunilia leo tumekukata tu kidogo. You are the president. I'm your son. Ninakwambia, "Daddy, I want to venture into matatu sector." Wewe unaweza nitamania niko namna gani?
Sasa nikuulize.
Ah, nijibu kwanza bro bana, wewe una divert. Unaweza nitamania niko namna gani?
Umeuliza Sawa.
No, umenielewa question, bro, kweli?
Nimekuelewa.
Nimesema nini?
Unataka uventure into matatu business.
And I'm your son. You are the president, the head of the nation, bro.
The nation, yeah.
Yeah?
Yeah.
I'm asking you for this. This is like a little favor to you, bro. Little favor to you as a father. Wewe unaweza tamani kuaje?
Yeah, uchukue ukuwe kiongozi wa hiyo nini, udominate that business.
We. What I'm telling you is very much true. Na kama huiamini, bro.
Now let me Let me ask you.
Eh? Bro, don't defend, don't defend, bro.
Ah, sasa, okay.
Don't defend.
Sasa useme hapo nyamaze.
No, don't defend, bro.
No, acha ni defend.
Don't defend, bro.
Let me ask you a question.
What you're defending, bro, sasa umeanza kuwa kama watu wa huku hivi sasa, bro.
Ah, no, acha nikuulize swali.
Ah, no, umeanza kuwa kama watu wa huku Ziwa sasa, bro. Kwa sababu gani?
No, sikiza.
Eh?
Kubali usiwe kama kina Ruto, wataki kuwa criticize. Acha nikuulize swali. Do you know how much umse huwa ameinvest kwa hizo magari zake?
How much?
Eh?
How much?
Kwa hiyo Mood yenyewe ilimcost around alisema around 14 to 15 million kwa hiyo gari.
Anafanya kazi gani?
Eh?
Anafanya kazi gani?
Acha story ya kazi, kufanya kazi gani? Na in business you're looking in making profits.
Bro.
Do you think hiyo gari ina make profit na hiyo kurudisha pesa yote? Kwa sababu umeangalia number plate yake. Number plate yake si ya kawaida, sijui KD ngapi, sijui nini. Number plate yake ni customized Mood. Do you know how much do you get hiyo number plate at?
How much?
A million bob. Na inakuanga renewed yearly.
Mimi nakuuliza.
Kwa hiyo biashara hiyo ni matatu na hiyo fare ambazo zinalipishwa hapo nini, unless kama analipisha per head ni 500, that's the only atakuwa na make profit. But kama ni price ya watu wengine, atakuwa na make profit ya nini hiyo nini yote. Wewe sema kwa hii biashara hiyo nini ni something else ambayo atakuwa anafanya hapo ndani ya kupatia pesa, but there's no way that mse atakuwa na customize hiyo gari na number plates huku kuilipia hii nini na nini na nini, alafu tena kwa hiyo pesa na watu wanalipa hapo na make profit. Sidhani, bro.
So bro, where are you?
There's no way, bro.
Where are you?
There's no way.
Where are you, bro? Unasimama wapi?
Kusema wapi as niko wapi?
Bro.
Wewe umesema Ah, kwani ni wa kwetu?
Are you protecting this man? Ndio mimi nakuulizaje, bro?
I'm protect kama nani?
That's why nimekuambia, bro, nimekupatia tu the real thing, eh? Nimekuambia je, this guy, according to the mie nasikia chini ya ground, this guy want to take over the matatu sector.
Na hata take over.
No, transportation nini sector, bro.
Hata take over.
Kwa sababu gani, bro?
Trust me.
Angalia, how can you nini kuweka gari ya 15 million kwa road, eh? Yet unajua tu vizuri, bro, hii gari haiwezi rudisha hiyo pesa.
Bro, hakuna vile atatake over hiyo sector.
Okay, faida yeye kuweka hii ni nini bro? Basi ni kujionyesha ama?
Kwanza biashara ya nini ya matatu ni biashara ya mwananchi wa kawaida.
Ndio nakuulizaje?
Yeye kama mtu wa nini wa president akifanya biashara nyingine, afungue nini, afungue kama ni kaya, afungue kama ni kaya.
Ndio mimi nakuulizaje, bro? Ah, si wewe umesema wewe umesema hataki ku take over. Si mimi nimekuambia, bro, this guy want to take over this thing.
Hawezi take over.
Eh, ndio mimi nakuulizaje, bro?
Hawezi take over.
Ndio mimi nataka nikuulizaje? Eh, ni faida gani George Ruto anapata kwa barabara?
Hawezi. Sasa ndio anajua. Yeye anajua na faida gani anapata.
Okay, sawa.
But kulingana na whatever ambayo amekuwa akifanya kwa nini, bro.
Tuassume, bro, tuassume wewe ni George Ruto na umeweka nganya tatu kwa ngoja.
Hapana, siwezi kuwa George Ruto, bro.
Ni sawa, ni sawa, bro.
Siwezi kuwa George Ruto.
Umeweka nganya, umeweka nganya, bro, nganya tatu kwa barabara.
Ai, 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 ai.
Per head unalipa 50 bob ama 100, aje tuweke 100 juu hizi na nini beyond that. Unaona? Per head. Nganya inabeba watu wangapi? Maybe watu 30. Per head, bro, ukipeleka hivi one shift, that's 3000, bro. A day tuseme imeenda 10 nini? 10 nini rounds. That's 30,000, bro. Another one 30,000, another one 30,000. That is 90,000 a day, bro. Si ni kweli? License lazima ulipie. Ndio. Lazima hizo nini ubadilishe. Wewe mwenyewe umeniambia hiyo staff peke yake inabadilishwa na 1 million, bro. Hii 90,000 a day, bro. Eh? Tupige. Ndio hizi nini inabadilishwa after?
Nini?
Hiyo staff umesema inabadilishwa na 1 million a year.
A year.
Si ndio?
Annually.
Wacha tu calculate your math, bro.
Si kubadilisha, kuilipia.
Kuilipia. Si ndio? Haya.
That's what I had though.
Haya.
Yeah.
90,000, bro. A day. Yeah? Time is 12 month.
Unajua sasa eka gari moja.
Minus.
Piga hesabu ya gari moja.
Haya.
Nini? Usiweke zote ni hata mara moja.
Sawa. 30.
Utapata the accurate number.
30, bro. 30,000 a day. Time is 30 day.
But umelipa staffs kwanza.
Ah, ngoja, time is ni sawa tu.
Lipa staffs.
Wacha tupige yote then tulipe. Time is 30. That's 90,000. Si ni kweli? A month. 90,000 times 10 kwanza hiyo ni 900,000. Si ni kweli? 900,000 plus 180. That's 1 point 1.8 million.
Bro, umesema Per day inatengeneza ngapi?
30,000.
30,000.
Yeah.
Hiyo ni example tu.
Hiyo ni example tu.
Ndio, 30,000 in a day. Si ndio?
Times 30 days.
Tulipe staffs kwanza before tuanze kutafuta bomba profit. Tulipe staffs kwanza.
Haya, lipa staff.
Tuassume driver analipwa ngapi in a day?
Tuseme kwa sababu yeye ni kijana wa president, eh? Lazima driver apate kitu mzuri. Pigia driver a month.
Ngapi?
Simu
Ah, per day wanalipanga per day, wanalipanga per month, bro.
Wanalipanga per day?
Eh. Kwani hapo hivyo wanalipanga per month?
Haya. Haya, sawa basi. Wekee huyo driver a day kwa sababu mtu wa kawaida hapa hivi, hii matatu za kawaida za hivi hivi, ndio anapatanga zao.
Sawa.
Yeah.
Hapo tuseme ngapi?
So wacha tumweke kwa sababu anafanyia kijana wa president kazi. Apewe kitu kama maybe 3,000 a day.
Thao tatu In a day. Kumbuka ile ni nganya, nganya haikuangi na conductor mmoja.
10% ya ile Haya, conductor ni wawili?
Hata si wawili, inaweza kuwa ni watatu.
Tuweke tu wawili.
Kwa kuna ule wanasema pale nje
Wa kugongesha kwenda na ule wa collect
we, beba beba, kuna ule wa kubeba ndani kama wawili wa kuokota ndani ama hawatalipwa ngapi? Minus
Haya, wewe piga piga juu wanafanyia nini kijana wa Represo, wapatie thao mbili mbili kila mtu.
Thao mbili mbili, hiyo ni thao sita, si ndio? Minus 6K. Baki 21.
Baki 21. Tujaweka mafuta.
Mafuta. Mafuta kama pesa ngapi?
Weka mafuta nini wakunywe mafuta ya kitu kama ngapi? Wakunywe mafuta ya 20K a day.
Bro, hapana.
Ah, sawa bro, sawa. Sijui anataka full tank ama?
Ay, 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 20K a day bana.
Bro, si anataka full tank. Bro, gari angalia nganya ya mtoto wa rais iende pale kunywa kweli mafuta ya nini 2000.
Sasa kama wanatengeneza 30,000 in a day. In a day.
Aya, sawa basi, wacha tuweke.
Unajua Unasema 20,000 itakuwa ibaki thao. Ilikuwa ni 20K, bro.
Okay, sawa.
Haiwezi kuwa ni
Wacha tuweke basi, wacha tuweke full tank by the way hapa full tank inaweza enda kitu kama 20. Full tank.
Kwa hizo manganya.
Yeah, hivi zisi yote basi za hapa Lang'ata nazionanga vile zinakunywa. Inaweza enda kitu kama 20.
20.
Awe fanya aje? Ipigie 10.
Sawa, minus 10. Minus 10.
Hiyo ni ya all day.
Eh, hiyo ni ya all day. So kwa in a day utakuwa wamepatia mdosi 11,000.
11,000. Na upige hiyo 11,000 bado kuna kuanga na hao watu wa nini wa barabara inaitwanga namna gani ya watu?
Makara.
Si makarau, kuna hii staff hii. Inakuwa kwa gari hapo hivyo insurance.
Insurance.
Yeah.
Ah, hiyo hiyo haikwangi ya kila siku hiyo.
Hujaweka Ah, si inakuanga ni ya hii.
Hiyo tusipige hesabu yake.
Haya, fanya aje?
Wacha tutaipiga baadaye.
Sawa. Hiyo ni pesa ngapi per day?
Ah, 11,000.
11,000.
Ndio hiyo.
Times 30.
Hmm?
Times 30.
Times 30. Times 30. Nafanya plus 30. Times 30. Ni 330.
In 330, si ndio?
Mm.
Haya, toa license basi. Juu nini lazima ilipiwe tu bro.
License.
Insurance si license, insurance.
Insurance.
Lazima tu ilipiwe.
Insurance huwa ni ngapi kwa yanganya?
Inangati. Okay, juu hawa wanalipanga sijui inakuanga ni 12 ama ni ngapi?
12,000.
Yeah, hebu.
Aiya, 12,000.
Yeah, nafikiri Yeah.
Insurance?
Ama insurance inakuanga ngapi? Unataka kusema ni 5K?
Kama hizi magari ndogo ndogo hizi. Hizi magari ndogo ndogo insurance huwa ni pesa ngapi? Haya, hapana.
Okay, ni za fika ngapi? Jaribu kwa approximate one.
Haiwezi kweli. Bro, unataka unapewa ile nganya nini ile hizi za kwenda huko wanaziishwa na nini na umesema ni ngapi?
12K.
12K?
Yeah.
Hapana.
Inaweza kuwa ngapi?
12K tunatengeneza gari gani bro? Hizo sio kupiga service tu peke yake pale kwa mguu peke yake tumalize hiyo story.
Bro, haiwezi kuwa beyond. Haiwezi kuwa ni tuseme tunajua ni gari ya town service. That's why nimekwambia 12K.
Hata ungeniambia 50 sawa.
Ah, 50 ni kidogo bro.
Bro, 50.
50, ah, 50 ni mingi bro.
Eh.
Wallahi 50 ni mingi.
Eh bro.
Juu nasikia ngawa jamaa hapa hivi anasemanga sijui naenda kulipa license nini insurance wa 12K.
Hebu Hebu acha nipigie beshte yangu hapa. Sijui kama niko namba yake kwa hii simu. Nimuulize gari yake ni ndogo. Sijui analipa insurance ya ngapi. Tyson. Jaka baba. Hayupo anashika simu.
Hebu msikie.
Is another big big businessman. Ai,
Nisema ni?
Ona sana credo bro.
Ni mbaya.
Chumi ni mbaya. Ja ameka dunga bana.
Rusa bro, wewe fanyaje?
Ah, ah,
Pigie hiyo 12,000 tu.
Ah, 12,000 hapana.
Pigia tu hapo tukienda kufanyanga hesabu zetu.
Eh.
Tupige hesabu safi alafu uone bro. There's nothing that guy is getting there. Na ni ujinga tu wanatuonesha hapo bro. Tunajaribu tu kutajirisha na kukula pesa ya wananchi.
12,000 yes. Mwaka mzima 12,000.
Iko tu sawa bro, piga tu 12,000 basi.
Ai.
Minus 12,000.
Ilikuwa ni tumepata 3,000 300 330,000 ndio?
Ehe.
Na 12,000 nashukuru pesa itabaki ni 318.
318. Mweke tu 320. So bro,
Hii ni per month ndio?
Yeah. Per year.
Hmm?
Per year bro. Ah, per month.
Hii 330 ndio tumepata after.
Hapana bro bana.
Tumepata aje?
Tumepata 11,000 Per month.
Per month. Then per year ni 3 ni, oh yeah. Then
Eh.
Natakaje?
Ah, hapana bro. Tumepiga 11 11,000 a day.
Tumepiga 11 A day.
Yeah, Times 30.
Times 30.
Hii ikakuja
3, oh sorry, 11 times 30 Times 30 inakuwa 3 nakuja 330, si ndio?
1000 a day times 30. Ehe, Times 12.
Ah, times 12. Times 12. Times 12 ni 3.9 M.
3.9. Service haijapiga.
3.9 Ah, tuondoe 12 12 hiyo 12K 12K inaishuku bro.
Ah, toa toa toa.
Toke 50 bro.
Ah, sawa, toa hiyo 50.
Toke 50.
50 na utoe na nini
Na hiyo 50 unajua kumbuka ni third party.
Na yule akiwa ni kijana president azeka third party. Atakaye inaitwa ko Ai, kuna term fulani inatumika kwa hizi nini?
Bro, acha tupuzie hapo.
Haya, tuweke 250. Haya. Gari imekuwa ipigwa service. Kila mwezi sasa ipigwe service. Ni kila mwezi ama ni kila wiki? Kila mwezi. Service sasa kama 100. 100, si ndio? 100 every month.
Times 12 month.
100, 100, 100, 100, 100.
That's 110. Yes, service.
Eh?
100, 1 million.
1.2.
1.1.
1.2.
1.2 million.
Si iko na miezi ngapi?
Ni 12 month. Yeah.
12 months.
Yeah.
Ah, 1.2
1.2.
Minus 1.2. Minus 1.2. What else?
Tumemalizia hapo, bro.
Malizia hapo.
Shalipa kila mtu, ashatoa insurance, asha nini, fanya service. Nini nyingine?
So tukiassume hii hesabu ni ukweli, tutakuwa nabaki na pesa ya na 2.7 M.
Ah, ulisema ile stuff ina renewed.
Ile Minus 1 million. Minus 1 M. Baki na 1.7.
Ah, hiyo.
Okay, sio mbaya. Sio mbaya.
Gari tatu si mbaya.
Kama hesabu ni kweli inaenda hivi, sio mbaya.
Bro, kusema kweli, wacha tupozie hapo kwa leo. Acha nikimbie niangalie nini. Moja, mbili, tatu, alafu nitakuwa na mwingine. Tunakumbuka ile deal yako ilikuwa ni 11.
Eh.
Ndio 11 already.
Hata nafaa mimi niondoke nielekee huko.
Yeah.
Si tunaisha sote?
Yeah, tunaenda. Si we go.
Anyway, bro, sijui sasa itakuwaje story ya hii nchi yetu.
Wewe fanyaje?
Know.
Because we have another day we can talk about it. Wacha tu kuje kuendeleshia kutoka hapo.
Yeah. So leo tumefocus sana kwa story ya hii siasa inaendelea Kenya. And bro, yani mi niko too speechless. I don't know, manze. Unaona? I'm just speechless. I don't know.
But by the end of the time itabidi umekubaliana na mimi.
Aje?
Na tukiendelea kuwa speechless, wewe kwa tu speechless.
Bwana naye aje, bro?
Kubaliana na mimi, bro, as Kenyans we have say yes. But kwa ile shimo tunakaa, unajua tumeshikwa hapo, bro, hapa. Yo,
Utakuliwa.
Wewe toa ujinga mama.
Ah, so tukimalizia hapo bwana, tupatane lini? Ni kesho tutapata time?
Yeah, itabidi tumeorganize tu.
Eh, On Sunday.
Ni kesho, si Sunday? Yeah, juu unajua kesho bado tuko na ile shughuli by the way ya kufanya.
Yeah. So yeah, the decision na make leo. Nione ni aje.
Yeah, decision na make leo. But kuna zile za juu pale lazima tu zitolewe.
Eh, hizo zitatolewa. Hizo. Eh, hata ikienda vizuri zile za juu sana utachukua sasa.
Si ndio?
Eh.
Yeah, naweza zitoa hata nini.
Sasa hizi, bro.
Wewe twende bana, acha mambo, bro.
We. Tumeshukuru bana, mmekuwa na sisi wakati wote. Tunafungia story hapa, tupatane next kwa episode ambayo probably kama kesho hivi, kesho on Sunday. Hii episode ya leo itakuwa na air by lini? Jana pia kuedit si mchezo bana. Tuko na kazi. Alafu sasa mimi natumia simu bana.
Itakuwa
Unajua bado hatuja grow. Mimi natumia simu.
Inaweza kuwa on air, lakini ukijikaza inaweza kuwa on air by tomorrow. Jikaze tu, bro.
Haiwezi, sitakudanganya, bro.
Jikaze tu. Jikaze tu, bro.
Ona hii ninatumia sasa hii. Hii app natumia sasa hii kuedit. Inatoa size kubwa. So ile time nini na render polepole inachukua time. Naweza acha ikirender kama usiku kama saa 7, saa 8 hapo hivi ina render, ina save. Ni lazima niache simu ikirender. Unaona? Kitambo ifikia asubuhi imemaliza. Ni transfer kwa lapi, naweza kuupload. Net yangu iko slow. Nachukua karibu the whole day Kuupload.
Kuupload. Pole, Tupatane Monday.
So kesho haiwezi.
Iko tu sawa.
Unaona?
Wewe utaka Monday.
So tutapatana kwa hiyo episode next. Ama vipi?
Tutapatana kwa episode next.
Safi, bro.
Kwa sababu, bro. Lakini wewe juaje, as long as you're living in Kenya, bro, you have nothing to say.
As long as you're living in Kenya.
Bro, umeshikwa shingo. Umeshikwa shingo, bro.
Unataka kuniua.
Unaniua.
Nataka kuniua.
Kwa jinga yako.